Kifo cha mzee Serumu Ruhurumba, familia ya Wahamba ilifanya sherehe ya kumbukumbu ya kifo cha mzee huyo Pasange tarehe 13 mwezi wa pili mwaka wa 2024. Kweli ni huzuni kubwa, kwani familia ilimpoteza mtu mashuhuri na shupavu alifanya mambo mengi mazuri ndani ya familia na ndani ya jamii nzima, na wengi walishuhudia kwa mazuri aliyoyafanya. Alikuwa mshauri mzuri na mwenye kupenda familia. Kama isemavyo kuwa kuna sherehe tatu: kuzaliwa, kuoa ama kuolewa na kufa. Hivyo hivyo familia ilifanya sherehe ya kumbukumbu ya kifo cha mzee aliyejulikana kwa jina la Serumu Ruhurumba. Kwenye sherehe hiyo familia ilionyesha thamani ya mzee wao kwa kuifanya kuwa kubwa, maana walichinja ng'ombe, watu walikula vyakula, walikunywa pombe na vinywaji mbalimbali.
Kayaba badata, banyama, misore minyere na batabana, kubona bandu bakakumana kwoku talishata mwakumana muyiji kyatuma mugakumana. Ubwa mbere tugaleta kongwa imwa Mungu uwatulanga alinde twahikila luno lusiku lwa zene. Mukuba bino byatuma tugakumana hano bitatangira zene wala bigingo wala mwezi gwamala ugu mwaka gwalenga. Na kisigo ili alimubona omwana w'omundu abike shaba fulani nti ngagira bindu bya lusiku fulani, kisigo alimusima ko abike fure. Haliko omwana w'omundu namugale e Mungu ndabala mbikira kuluno lusiku. Basi kyo kitumili tukaivuga Mungu witu watulanga ebenge tango tukabikira tukashunkira luno lusiku. Mungu witu ayivugwe ebenge tango tukashunkira luno lusiku. Mungu anatuyuvwa, Mungu akatulanga, atugashanira, atuhimira na makayu halinde yono twahikira kuluno lusiku lwa zene. Mungu witu ayivugwe bwene. Ubwa mbere leka tute mubike mbere twahuno mugingi pasiteri alira e bwana yimuka utuyerekere Mungu unamubwire kongwa ukutulanga tulanga ande twahika luno lusiku lwa zene. Pasiteri muleka.
Ahone bali hano ne.
Twakushambalira Rurema kino kiye kya mwizubi kati twadeta kongwa kubulazi bwija kushagire imigambi kabera mulu lugo lwa Nabuhamba wanabibona ko bugaba bwija zene tuluhike kuohe tuli bagumana kona koko zene tuliyaha kubukengeze bwa data ukashaga mkatike kyugwa nabalamuka na zene twe babano tuliho tukengezanie tulolane kuo na tunabone ubuhamu bweyijama hanyuma lya yuko Mungu kyanya kingi Paulo akadeta kuo nilimloza mija amabiga naitaze hali kagolero zene ubushobozi bwawe no kuboko kwawe kwabonekana. Hanyuma lya yuko twashambala na twadeta kongwa imwabene date mwabene nyama abakashungiko lulusiku na twanaluhika kohezene. Amen.
Ngainginga abandu boshi ndonili kumweshi muyugwe kifuliru tuwatale no mutula tuyuvwe ngisi byo Mungu akatukolera. Mukuba ngisi ko tubwatili hano nabandi abali mahanga batubwini bakole wini fulani ulilo gwe tugaleta fulani ulilo gwatili mutamenti no piche gwe watana hano nanga abali mahanga bakera bakole tubwini koko ngisi ko twatali kongwa Rulema witu ayivugwe. Ubwa mbere ngayegereza abayiji tukunga boshi ngaleta kongwe mwa badata, kongwe mwa bamawe, kongwe mwa misore minyere mitabana mumwa yuva ko Nabuhamba shunka no lusiku lwa zene mweshi mwa maleka imikolo mwangagizili halinde yono mwa mahundagara no mulugo lwa Nabuhamba mwa maji tukunga kweli no lusiku twangata kulilwa malira mukuba lulusiku lwo twashungika higulu lya bakatusiga ukuyuva ko usigwe na data mulukaya guli muba muhaka muhamu asiga mukaya, usigwe na mawe mukaya guli muba muhaka muhamu asiga mukaya. Kyo kitumili twamukengera twakengera ngisi kwa katulera, ngisi kwa katulanga, ngisi kwa katuheke mugongo, ngisi kwa katukejera twe bana bage nolusiku lwa zene luli lwa kukengera badata na data na nyama abakatusiga. Igula ilyo naleta mweshi muyegerere na Rulema amugashanire mumwaji tukunga ku lusiku lwa zene. Kongwa kumagashamba twamala tumgenda kwigambo lya kabili. Nabuhamba oli muno asima kwo asimira omumanano ogwabahano ali mwene witu wa Moshi Byatumba. Data Moshi Byatumba imango simira omumanano ogwabahano zene.
Nemisore minyere n'abatabana. Naimanga hano kusima kubwene bwene.
Nasima ku byoshi byoshi mwahesana kutukunga. Mungu amugashanye. Hano mu mikondo ya Seremu, ninasigalaga mukulu mu kano kanya. Mubiji. Biti baluna mali baliho bano, na bagala baliho, ariko ninasigala mu mikondo ino. Ninasigala nikosalamo, nyongera mu church. Basi kwiyaho kuzika Mungu. Maana Mungu akata mipango ya Mungu ni yake peke yake. Basi na kwiyaho natakongwa bwenene, na Mungu abagashanire. Kongwa.
Uyu mugi.
Sawa kongwa. Nga ko twadeta ko twabiringikanya, ko tugasoma oburambe bwa bano babusi bitu abakatusiga, na twabuyandika mu Kiswahili, tugashubi busoma mu Kiswahili. Ukumbusho wa kifo cha Baba Seremu Ruhurumba na bibi yake Tereza Singirangabo. Hii ni ukumbusho wa kifo cha Baba Seremu Ruhurumba na bibi yake Tereza Singirangabo. Baba Seremu wa jamaa la Bahamba ametuacha mu mwaka wa 2010, yaani 2010, akiwa na miaka 82. Bibi yake Tereza Singirangabo ametuacha mu mwaka wa 1988 akiwa na umri wa miaka 63. Asante.
Bo, mwayuvwa ibyatuma twakumana hano. Twakumana hano igulu lya data Seremu Ruhurumba. Ijama yoyu Seremu Ruhurumba na Tereza Singirangabo bayimuke baboneke mukuba kena mbwira ko baliyo munda. Mbwini ko mawe na Ruhungo liyo munda gwe
Bwenene data.
Kata bwini ko nagira kuboko kera kwako.
Bwenene, akubwini.
Kata mulamusa ko kera.
Akubwini data.
Yambu, yambu, weliyo munda.
Akubwini kabisa, tweshi.
Wata baliyo munda Bulaya, batubwini ngisi ko tukwatile.
Ngisi
ko kera na mulamusa. Mawe yambu yambu na Mungu akwashanye.
Kongwa data, kongwa kweli we.
Bo, twahunaga ijama ya Seremu, abana bo Seremu akasiga abuta imbere akafwa bayimange. Baguma bali hano, n'abandi batali munda, bo baba ngweti ngalamusa muhewa. Baliyo munda ariko batubwini. Abana bo Seremu akasiga abuta bayimange. Bo, abana abashaga mwikondo lyaba bashatu bayimange. Ikulo lya Seremu yuyu, hanakulikira oyu, na mwali wabo oyu. Abana abashaga mwikondo lyaba bashatu nabo bayimange, n'abakabo bayimange. Kena mbwira ku bitu byetu twagira hano, abali Bulaya batubwini, bwija. Sawa, sawa, sawa. Bo. Bo, abana bo nga kwesi kuzikola, baguma bali hano n'abandi batali hano. Ariko bano bali hano, badeta higulu lya babo boshi, ngishi abatali ho. Mwabona kwa miyambala nga komanda.
Komanda kweli.
Sawa.
Neimangiri zino ngabo. Ngabera gazagara zagara.
Sawa. Bo, kera mwabona ijama ya Seremu, yo Seremu akasiga abuta, atakaifwana, ali mushosi ukafwa kweli. Akagenda hanyuma lyage akola bano, abayambite gano makanzu, n'abandi, n'abandi, n'abandi batali hano kukera na mubwira. Tasimilagi ikulo lya Seremu. Nyiji kwa ligambwa gada.
Ndiyo.
Nyumba ya kikavu yimuka.
Yiji no munda mbele.
Munda inyumba mo Seremu akahuluka.
Nanga kweli tu.
Ela, yija, yija hano mukani.
Yija mama.
Tofi.
Kutugogo,
yiji no munda.
Nanga Nanga kweli ma baba tafwire. Nanga kweli.
Seremu atafwire baye.
Akweshira kwechakatulangisa kweli. Ah, Mungu we baba yangu. Itangazo.
Ha? Bo. Twahunaga ijama ya Seremu yatuma bandu bakungana hano. Emugingi yija ulete haligambo kwa bwana. Eda, imangana wa hano nga kashosho kamu.
Bo nyehe mabonene. Data atafwiri na mawe atafwiri bakimazi. Bambiri n'emisi. Na nasima bwenene kwakatusiga na toshitunga nini tuli bandu muguma nasimira Mungu byakagira. Data omuto na mawe uliri hano nabahunda nani Mungu abaheze imisi. Nasima kwa kuno babatuma mushi mwajisha na atako kuno aleliwe kwa Mungu. Nabasimira nabatunganisha tweshaguma twataka turambe nabagira bino tuboneke kwa kuno Mungu abagashane muda baliri nabaheze imisi milele na milele.
Bamawe badata bene witu baishitukunga Mungu abagashanire. Manake guno mutima mugweti mugenderere kwo kwaguma na Mungu. Manake nasima bwenene kubwenge mwashitukunga na badata. Manake nabira bene witu kabisa na ivuga Mungu kubwenge tweshi kabisa twayisha hano. Mungu abatabale mugenderere kwokwo. Mbo na mulumuna wani abali Bulaya kona kwokwo Mungu abatabale tugenderere kwokwo nonda luno lukundo tugweti kongwa.
Sawa. Hizi kazi lote ayibuke alete ibula balali.
Hari n'abandi balalikwa bashage pembeni, hari n'aba no, hatali bahamba naho hano, hari abahinga, hari abanakatanda, hari abashale. Twashukuru bwenene kubahamba mwatulalika kuli siku lwazene msiku 13 mwezi gwa kabiri. Twata kuongwa bwenene guno mutima abahamba mugweti bene Seremu muguyamemo. Hari abandu bamuba ne sherehe benene batagalalikana inabe yimwabo ya famille haliko kumenge mwatukengera aba pembeni. Mungu abatabale na Mungu abagendereze emisi na guno mutima kongwa.
Sawa. Shi ubaga muhamba ubaga tali muhamba aleta kongwe benge twe bana buhamba twakengera abandi bepembeni abatali bahamba nakuma nahundagara hano mweshi. Basi twamugenda ku ngambo y'ebyokulya. Ngambo y'ebyokulya ibaga byakunywa ibaga byakulya tukaba tugasimira ko idata akatulanga tutakasima benga kafonanga ariko tugasima naho benga katulera asiga tubuta twaika kino kyanyu. Sawa sawa. Bo nakopa atakwisa bweti zikagenda twainginga mwene witu wa Seba Kingwengwe na ruhungo mundo lwini Seba Mgala Kingwengwe. Seba Kingwengwe yaimangiri byokulya uraga bitu bahulise byokulya babike hano tweshi tushambale iba inini tulete kukanwa abayitu kongwa. Imisore babuhamba kendi mtabali tutakata mbakwi imisore naho ibo musore uli tayari genda. Kungulo bahulise bino.
Nakubwira.
Kamata hiyo.
Ubabule balira balete nabilira kushira.
Giri mu hulise duba.
Kale leta
Kamira muhamba tumeshwa sawa.
Bikia. Bitari bya tuliona. Ndangiri kukarabya abantu. Baba mutali. Twakizira ngisi.
Ala. Kashongo. Wewe watalera mu.
Ala, lola, ngisi mtu akija na every sana imwage bikashi wehe.
Ala, ile nyungu mugira biki? Ile.
Ai, ndabyo birimo.
Gendo girete isha ngomwe.
Mubikiri mwe. Kisha. Leta sahani. Mubikiri nyama.
Alete sahani. Nyama.
Nyama.
Bika nyama wafuka.
Fuka. Sawa, sawa, sawa.
Lola.
Sawa.
Hali bundu, hali nyama.
Akuletere no bundu.
Hali sombe.
Akuletere no bundu.
We kusino.
Lola, lola nga bamuli mucheri muli.
Mubikire.
Ay, galuka. Funula nibone.
Jabira masahani. Eda, kizibukire tuba
Mano.
Hali na nyama hali lokasi.
Mkazi bike nyama. Aula. Bakizi hikeno munda. Pole pole. Muza kuhusu baliri batu balimi. Nao bagenda ho. Yeka.
Taliko mtame. Tako kwa yuma.
Yabika kusahani.
Nini bayenere. Kamtabu yuvwa.
Bike nyama ni nini?
Atayiro waje bire soda.
Mbeze ya musele. Mbeze musele papa.
Nyama. Ala.
Te musheri da. Yende biro musheri. Yende biro musheri.
Unasemaje?
Salama mzee, naona uko unasherehekea leo.
Ndiyo kabisa.
Unajisikiaje?
Kwenye kuko watoto wetu. Wamefanya mambo kama mazuri.
Wenyewe walifanya hivi, unaweza kuwaambia nini?
Hivyo waendelee kabisa, kama itawezekana, wao wanafanya kwa mwaka, wanakumbuka wazazi wao.
Na wale wengine wenye wako na uwezo wa kufanya hivi lakini hawafanyi, unaweza washauria nini?
Unazungumza
Wale wenye wako na uwezo wa kufanya hivi lakini hawafanyi, nao unaweza kuwashauria nini?
wale ni watu wenye wajinga, wanasahau.
Ushauri. Ushauri wao.
Mimi kwa ushauri wangu naweza sema msahau kwao ni mtumwa.
Ah. Mtumwa. Ndio. Kwa nao waige mfano sasa.
Waige sasa mfano kama hao wenyewe wametengeneza hivi.
Wengine wanasema kwamba ni hali ya kupoteza pesa bure, labda unaweza kusema nini kwa hiyo?
Mimi siwezi nikazungumza kama ni kupoteza pesa.
Ndio.
Hii ni kumaanisha kama kwenye umetoka kuna watu ambao wenyewe uliacha. Inamaanisha kama unapaswa kuwa unafaa reference kujua kunyumba ni kunyumba.
Dano ila iko kuangalia hapa Dano ila unaweza kumwambia nini?
Huyu mwenyewe iko mwenyewe ametayarisha hii kazi, aendelee na kuendelea kukumbusha wenzao.
Dano ila aendelee. Kwa majina ni nani tena?
Mimi naitwa kwa jina Ndatundwa.
Ndatunda. Kwenye familia wewe ni nani?
Mimi ni Muhamba.
Mwamba, sio
Na mimi kwanza, na mimi mwenyewe niko na mtoto huko Amerika.
Amerika.
Lakini nashangala kuona yeye hatayarishi kama vitu kama hivi.
Ah, wewe bado uko mzima ya kufa.
Hapana. Alafu wenyewe walitangulia. Yeye ni mtoto mwetu lizaa.
Ah. Na imani kwamba na ataona hii na atabadilisha.
Vizuri sana.
Asante sana mzee.
Asante.
Sherehe ilifanyika Pasange na ilidhaminiwa na mjukuu wa marehemu anayeishi Marekani na anajulikana kwa jina la Noela. Ndiye aliyegharamia sherehe hiyo ya kumbukumbu ya kifo cha babu yake. Isitoshe, sisi kama Kibenge TV tulibahatika kuzungumza machache na mtoto wa kwanza wa marehemu. Hebu tumsikilize.
Jambo mzee.
Jambo sana.
Habari za siku?
Iko salama kidogo.
Naona unapendeza, ndio kawaida yako ama juu ni leo tu?
Hapana, mimi njoo hivi naishi jina langu mimi njoo naitwa Bahati Seremu Ruhanika. Njoo mimi.
Bahati Seremu Ruhanika.
Ruhanika.
Leo tuko le 13 mwezi wa tatu.
Ndiyo.
Ni siku gani kwako ambao unafurahia sana?
Mimi nimefurahi kwa siku baba na mama waliokufa tunawakumbuka. Mungu awabariki.
Walikufa tarehe moja wote.
Alikufa baba alikufaka msiku ya leo mwezi wa pili siku 13.
Mama naye.
Bilikuwa vinafuatana sasa, afanya siku moja biwe pamoja. Ndio kujua tena hii
Na kwa nini mnafanya sherehe kama hizi?
kwa kukumbuka miaka baba na.
Kuna watu wanasema kwamba hii ni kuharisha franga bure.
Hapana, haiko kufa bure. Ni kukumbuka wa baba walio niacha na tuko bien na vile baba alituachaka hakuna mwenye atutoke na hivi tulikuwa tunaenea. Na ndio furaha tuko nayo.
Kiupande wako unasaidia nini hii kushirikia kila siku?
Hata kwa Mungu awabariki. Unasema?
Kiupande wako hii sherehe inasaidia nini kwako na watu wengine ambao wanakutazama?
Bo hivi mbele ya watu hapa chini ya jua wamefurahi kwa kuona bie tulifanya, bote wakaanza kuona kama na watoto wenye biko nje bote walifanya bie kuonekana mbele ya watu.
Ndio. Nadhani kwamba kufanya sherehe kuna watu wenyewe walitoa msaada. Yule ambaye alitoa msaada hii unaweza ukamshauria nini au ukampatia nini kama baraka?
Mwenye aliyonipatia msaada hii,
Ndio, ya kufanya sherehe.
baba na mama tuwakumbuke. Mungu awabariki milele na milele na kwenye biko kusiwe mtu wakubatushe.
Wakumbuka. Kwa tosha.
Mungu yeye peke kwa miaka yao ndio wakatoke katika dunia hii. Mungu awapatie baraka. Na mimi niko ndani na mimi niko mkubwa kwao kwa kuzaliwa kwangu.
Ndio.
Mimi nawaombea hivi waliofanya baendelee na hii miaka tuko tunakumbuka baba.
Kila 13. Kuna wengine ambao wako Ulaya, wako nje, wako na furaha lakini hawana hata wazo kufanya vitu kama hivi.
Ndio, okay.
Unaweza kuwaambia nini?
Benye habana akili habakumbuke wazazi wao, habana akili, lakini wenye kukumbuka wazazi waliotuacha wabarikiwe, baendelee na hii roho biko nayo, tuko tunakumbuka sawa hivi kila miaka.
Ndio. Ndio. Wabarikiwe. Tuambie ushauri tatu ambao unakumbuka kwa babako.
Baba yenye niachia kanambia, nikikufa katika dunia hii watoto wangu mimi naacha, wewe unataka kuwakula.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaona kama baba iko na njia, nikamwambia unasema nini baba?
Ndio.
Baba kanijibia hivi, wewe nikishatoka katika dunia hii watoto wangu wote na wewe watashinda nyumba ukabatizame, na wewe roho yako na yangu iko meme, ukachunge watoto sawa vile nilikuwa nachunga na mimi vile mlikomala.
Ndio. Ndio.
Na hakuna mtoto mdogo aliyoacha.
Ndio shauri. Na hivi leo nawakomalisha wote.
Baba aliacha watoto wote bote, aliacha sie bote tushakomala.
Na familia ya mzee iko sasa hivi mko wangapi na familia nzima?
Ye baba na mama, manake mimi niko siri, walituachaka na sisi vile aliachaka wadogo yake na bote bangali kabisa, sie bote tunaenea bakubwa badogo yake na baba biko bote,
Wangapi? Nimeona watu ni wengi, familia ni kubwa.
ndiyo tulizala tuko tunaongezeka.
Hii ni familia gani?
Bahamba ndiyo
Bahamba. Basi tuambie sasa neno la mwisho kwa Bahamba wote.
mimi nasema hivi, Wahamba wote Mungu awabariki na tena tupatie nguvu na wafate tena hii mwendo waliotufanyizia wadada yetu Bayozefina kule Bulaya, bie banatuonesha hapa, tunaona kama ni maana watu wote wamefurahi kubie walifanya.
Ndio. Ndio.
Mungu awabariki kwenye biko na basi nisahau kwa maisha.
Amen. Amen. Amen.
Okay, Mungu awabariki.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.